Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11. Maana nayajua mawazo naowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nitarudia andiko hili. Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema nyinyi hamtanishawishi kuwawazia, mimi mwenyewe najua ninachowawazia. Bwana asifiwe sana. Hamtanifundisha mimi niwawazie nini, lakini mimi najua ninachowawazia. Ndio tafsiri ya andiko hili. Anasema maana najua. You cannot tell me. Unajua maombi yetu mengi tunataka tumuonyeshe, tumfundishe Mungu namna ya kutuwazia. Sijui kama kuna mtu ananisikia kitu nasema. Sometimes when we pray we want to show God, Mungu nafikiri niwazie hivi. Na ndio maana maombi mengi Mungu ambayo hatujibu ni kwa sababu yako kinyume na mawazo yake. Na anasema mawazo yangu mimi si mawazo yenu, njia zenu si njia zangu. Ukitaka maombi yako yajibiwe kirahisi na Mungu, ni muhimu kujifunza kuyajua mawazo ya Mungu. Na njia mojawapo ya muhimu sana ya kuyajua mawazo ya Mungu ni kupitia Roho Mtakatifu. Kwa sababu maandiko yanasema Roho Mtakatifu huyajua hata mafumbo ya Mungu. So sometimes ukiona kuna maombi, aina fulani ya maombi umeomba kwa muda mrefu, miaka miwili, miaka mitatu, miaka miezi na hayajajibiwa, change the strategy of the prayer. Not just to present your thought, no, try to find the thought of God. Usipeleke yale mawazo ulionayo wewe, tafuta kuyajua mawazo ya Mungu so you can pray accordingly to the thought of God. Hapa andiko hili linasema si ninyi mtanifundisha namna ya kuwaza. I myself, I know. Najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Nataka ujiulize swali, mara ngapi tunaomba maombi kupeleka mawazo tunayoyajua sisi kwa Bwana? Ni sawa kabisa. Lakini do you know that God knows? Ndio maana hata Yesu alipokuwa anafundisha mitume aliwaambia msiwaze kesho mtakula nini, mtavaa nini, kwa maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji hayo. Na wakati mwingine anawaambia kabisa msiwe kama watu wasiojua ni nini ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yenu. Watazameni ndege wa angani. Sasa mimi sio somo langu leo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anajua mawazo anayokuwazia. So kuna wakati ukienda kwenye maombi usijaribu kuonyesha kwamba kuna mawazo unayo wewe ambayo yanaweza kufunika mawazo mema anayokuwazia wewe. Na kwa sababu hiyo sasa tumejikuta tuna maombi mengi ambayo hayajibiwi. Watu wachache sana watanielewa hapa. Yaani kama wewe ni shujaa wa kuomba na usijibiwe, nisikilize. The problem is not prayer. Perhaps you are praying against his thoughts. Anachowaza yeye Mungu kwa ajili yako na unachoomba wewe ni tofauti. Hapa anasema binafsi msinifundishe, najua mawazo ninaowazia kama Mungu wenu. Na anasema it is always ninawawazia mawazo ya amani. Haleluya, wala si ya mabaya. Hapa ndio kuna tofauti ya Mungu na shetani, na ndio kuna prayer point ya leo. Mungu anatuwazia mema. Kwa tafsiri nyingine, kwenye ramani ya Mungu ya maisha yetu kwa mwaka 2024 ni mema, ni amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaza amani, anawaza mema. Na anasema ninawazia mawazo ya namna gani? Rudisha andiko hili. Anasema ni mawazo moja ya amani wala si ya mabaya, lakini ninatarajia kuchipuza tumaini katika siku zenu za mwisho. There is a hope. Anasema nitachipuza kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapa ndipo Mungu anapotofautiana na shetani. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu anamwazia mabaya, lakini kila mwanadamu shetani anamwazia mabaya. Hii ushike, itakusaidia. Hakuna mtu chini ya jua Mungu anayemwazia mabaya, lakini kila mwanadamu chini ya jua shetani anamwazia mabaya.
Hakuna mtu yoyote ambaye shetani anamwazia mema. There is anyone. Hata kama uko ndio msaidizi wake wa kubeba mikoba. What come next, he will suck your blood. That's the identity of Satan. Hiyo ndio tabia ya shetani. Sasa ukishajua Mungu anakuwazia mema na shetani anakuwazia mema, anakuwazia mabaya, what is your responsibility? Usiseme tu mimi mawazo ya Mungu yana nguvu kuliko mawazo yangu. Ay. Wewe ni mchanga sana. Yeye anasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. You need to rebuke him. Mungu anakuwazia ufike Disemba, shetani anatarajia kuwe mwezi wa 4. Unasemaje hapo? Mungu anakuwazia upate tenda fulani fulani, yani ubarikiwe, utoboe, sema amina. Utajiri uwe juu yako. Shetani anasema by enemies I will make sure that it's scatter. Na sasa shetani atakachojaribu ni nini? Atajaribu kuzuia, na baraka za Mungu haziwezi kuzuilika. Atatafuta mbinu mbadala ya kukosesha. So kuna aina za uharibifu, ramani za uharibifu ni muhimu tuzishughulikie mwanzoni mwa mwaka. Ukiona umefukuzwa kazi mwaka huu, hilo tukio la kufukuzwa kazi ni matokeo ya kufeli maandalizi haya tunaosema. Mwenye sikio na asikie kitu nasema. Ukiona umeugua na shetani amekuweka chini, ugonjwa wa kutisha, na ukaja na kwangu nikakuwekea mkono, ugonjwa ukabaki pale. You just know there is a failure somewhere. Listen, Biblia inasema najua mawazo naowazia, asema Bwana. Mimi Bwana nawazia mawazo ya amani, nawazia mawazo ya matumaini. Kama ni kuolewa na kuwazia mwaka huu nikukutanishe na mume wako. Anasema mwaka huu nataka nimuinue, nataka nimbariki. Anasema no way out. Yeah, okay, it's fine. Unaconnectiwa na watu, lakini shetani anasema kazi yake ni kuua, ni kuchinja na kuharibu. So kujua ya kwamba Mungu anakuwazia mema sio kurelax. Ni wakati wa kujifunga. Ndio maana Mtume Paulo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na kuendelea analifundisha kanisa la Efeso namna ya kuvipiga vita vizuri vya imani. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ni katika Bwana, sio nje ya Bwana, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Halafu angalia hapa kwenye ile andiko anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Unajua neno siku zenu za mwisho manake ni siku za hatari. Na Mtume Paulo anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ingawa mpo katika Bwana. Are you getting my point? Pamoja na kwamba upo katika Bwana, lakini zivae silaha zote za Bwana muweze kushindana siku ya uovu. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya mwili wa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakati Mungu anakuwazia kupiga hatua, shetani yuko karibu, anasema I will make sure that you'll never go anywhere. So ni katika Bwana, lakini lazima silaha uvae. Ni katika Bwana huyo anasema najua mawazo unaokuwazia, but if you are not sensitive, oh my God, utakufa. We kasome kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema najua uketipo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani, lakini umelishika neno langu. Alafu anasema hata katika siku za Antipa, shahidi mwaminifu wangu, aliyeuawa patakatifu. There are dimensions Satan can suck your blood though you are not in the altar. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi yangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Yaani kwenye ufalme shetani anangoja tu usizi. Mawazo anaokuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Anawaza watoto wako wachanue mwaka huu, sema amina. Anawaza huduma yako ichanue mwaka huu. Anawaza akupe mume, akupe mke, akuinue, akubariki, uongezeke. Mungu akuwazie hudumae. Ukae kama mtu ambaye haeleweki mbele wala nyuma ni wapi. Sio mpango wa Mungu. Mungu anakuwazia mazuri ya amani, lakini shetani yuko nyuma naye anasema pamoja na mazuri Mungu anaokuwazia, I am around you to make sure that you are frustrated. I will destroy it.
Na hii ndio muhimu sana kuomba, kwa sababu kupokea muujiza ni kitu kingine na kutunza muujiza ni kitu kingine. Mungu anaweza kukupa muujiza na shetani akauharibu huo muujiza. God can give you a testimony and Satan can destroy a testimony. He can use you yourself to destroy a testimony. Kwa hiyo tunaposema tunaomba kinyume na mabaya, ramani ya mabaya juu ya mwaka huu ni tafsiri ya wazi kabisa. Tunamwambia shetani, tunajua mawazo Mungu aliyotuwazia ni mawazo ya amani. Mimi nimewaziwa mema mwaka huu, sijajua wewe. Mwambie jirani yako, mimi nimewaziwa mema, sijajua wewe. Anasema najua, wala usinifundishe mawazo nayokuwazia. Don't teach me what kind of thought I'm thinking for you. No. I, God, I know what kind of thought I have for you. And it is always good. Yani kila wakati nakuwazia mema. Mungu akikuwazia mema, wewe jua shetani atakuwazia mabaya. Na atakuwa serious kuhakikisha kwamba anaingia katikati ya hapo. Wengine ataachia roho zingine, kwa mfano mauti. Mungu anakuwazia baraka, lakini shetani anakuwazia kukuua. Sasa mtumishi, unamaanisha hivi? Namaanisha hivi, kuna tajiri mmoja mwaka fulani. Unataka nikupe story ya huyu tajiri. Huyu tajiri mwaka fulani alilima. Amen. Akajaza gala za kutosha. Alafu akakaa akasema, sasa roho yangu kaa ufurahi, ule uburudike. Ameandikwa kwenye kitabu cha Luka. Alafu Mungu akamtokea tajiri akamwambia, uke ntondo, yani Kichaga, wewe ni mpumbavu. Anasema usiku wa leo. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wewe unawaza kula na kufurahi, lakini wenzako wanataka roho yako. It is not me God. There are people, watenda kazi wa usiku. Anapotumia neno usiku wa leo anataka roho yako, nafikiri una majibu hapo. Sema wachawi. Wanaofanya kazi usiku ni nani? Nani anayetenda kazi kwenye giza? Si shetani mwenyewe. Anasema usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? So wakati huo unafikiri ya kwamba utatoboa kirahisi, wakati fulani adui anaachia roho za mauti, roho za uharibifu, roho za mateso, roho za faraka, roho za disappointment. Ramani hizi zote zinakufuatilia wewe mwaka huu. According to the joy, sawasawa na hiyo hiyo furaha Mungu alionayo ya kukubariki. Kumbuka, kucheka kwako ni kulia kwa shetani. Don't forget that in your life. When you smile, Satan, wakati unaonyesha mapozi, hallelujah, I have a testimony. Satan now yuko so aggressive. Anapokunja sura namna hii, sio kwamba anaumia, anakunja sura ya revenge. Yaani mimi msione namna hii, ni Mungu amenitoa chini, nilikuwa sifuri jamani, haleluya. Hadi muondoko wako unaondoka nao. Yaani unaonyesha kana kwamba yani wewe ni mtoto wa close wa mabavuni wa Yesu kama Yohana. The moment you advance yourself in that dimension, you just know you are in a serious beef with Satan. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Yaani ukishaona haya mambo yanaanza kutokea namna hiyo, jua uko kwenye bifu ya hatari na shetani. Na atakachokuwa anatafuta hata kungoja dhambi kubwa. Anajua dhambi kubwa unazijua sana. Atakutengenezea hizi za kutokuheshimu hata ibada. Unaanza kutembea tembea kibinti namna hiyo, umeanza kubarikiwa na vipesa, unaacha ibada. Anaanza kukufuatilia. Alafu Mungu anaangalia anasema, nitamsaidieje? Sasa shetani akija kukuua, utakuwa ni Antipa. Haleluya. Shahidi mwaminifu, lakini umeuliwa patakatifu. Vunja, haribu, kataa. This is what I want to remind you. When you are happy, Satan is angry. When you are joyful, una celebrate, celebrate. Satan now ana beef kubwa sana na wewe. I will destroy him. I will destroy his ministry. I will destroy your family. I will destroy your career. Ndio maana unashangaa unafika mwezi wa 4 unapigika, una hata 50 na unaanza kusema labda kuna upepo. Sio upepo. Huo upepo ni wa kwako. Hujawahi kukutana na watu ambao wanataka kuconclude. Hii Januari haieleweki. Nikwambie, kuna mtu anamwambia Januari haieleweki, ameshapiga madili yake. Yuko vizuri, ana baraka za kutosha. Hata hakuelewi Kiswahili unachosema ni nini. Wangapi wananielewa kitu nasema? Mwezi mwingine mgumu ni nini? Ni mwezi wa 6 hivi. Yaani mwezi wa 6, mwezi wa 6 haushikiki. Yaani huu mwezi ni tasa.
Huyo unayemwambia mwezi ni tasa, yeye alikuwa serious. Mimi nawahakikishia na mnisikilize, kuna watu sasa hivi hawajarudi Dar es Salaam mpaka leo, watarudi mwezi wa pili. Hiyo uikumbuke vizuri. Na wengine ukiwaangalia hata ofisini waoni. Najua mnielewi, lakini that's how it is. Kuna watu hawajarudi Dar es Salaam mpaka sasa, bado wako mahali wanatengenezwa for the last, for this whole year. Akitokea ofisini namna hii, hata kama ndio ulikuwa una sifa ya kunyanyuka, utashuka yeye ainuke. Maana amekuwa kwenye madhabahu akiichora ramani ya mwaka mzima. Amekuwa kwenye madhabahu akiitengeneza ramani ya mwaka mzima. Wengine mchana wanakuja ofisini, lakini usiku mzima kwa Januari nzima wako kwenye madhabahu zao, arranging the year. Wanatunga miaka, wanasema huu mwaka kuna vitu fulani vitatokea. Ni vitu vya ajabu sana. Huyu tajiri hakujua ya kwamba tayari kulikuwa kuna ramani ya kifo. Na yeye anafurahi, anasema, roho yangu kula kula ufurahi, kula ufurahi. Mungu akamwambia, wewe ni mpumbavu, usiku wa leo kuna ramani imeshachorwa juu yako, lazima ufe. Sasa ni watu wangapi wanajua? Natamani tuwe na kanisa ambalo limekuwa, kanisa ambalo linajua ni nini Mungu anataka. Haleluya. Haleluya. Now tunaenda kushughulika na ramani za uharibifu. Tamka sehemu yote unaosikia Roho Mtakatifu anakusemesha. Unapoombea mwaka huu, mwambie Mungu asante kwa sababu unajua kwa kweli una mawazo mema. Hii ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho, uwe na uhakika nacho kila unapotembea. Ananiwazia mema. Wangapi wananielewa kitu nasema? Any moment you move in your life, unapotembea popote, ukiwa nyumbani, hata ukiwa kwenye matatizo. Haleluya. Gari limepinduka na umekandamizwa na steering, kumbuka Bwana anakuwazia mema, uone kama utakufa. Ama ndo nakufa. Ugonjwa unakuja kidogo sasa, I'm about to die. Hey, leteni niandike urithi haraka. Urithi watu waandike wakaribia kufa. Unatakiwa uandike ukiwa unapumua huko vizuri. Bwana asifiwe sana. Ugonjwa mwingine ni umbea. Unajua kuna magonjwa mengine ni umbea. Shetani anakuletea umbea na wewe unakubaliana nao. Anasema huyu ni mbea mwenzangu. Moja kati ya sifa ya shetani ni mkuzaji wa mambo. Anaweza kukuzia jambo hivi. Yaani kitu kidogo sana alafu akakifanya kikubwa. Yaani ukasema Mungu wangu ndo naisha. Na yeye anasema na kweli ndo unaisha. Lakini kwa kweli hicho kitu kilikuwa sio cha kukufanya upaniki. Hiyo ndio moja ya sifa ya shetani ambayo watu wengi hawajui, ni mkuzaji wa mambo. Yaani shetani akisema wow, yaani ujue amekuza kile kitu katika kiwango ambacho kimepita kawaida. Na ziko ramani za uharibifu. Mojawapo ya ramani nimekuonyesha kwenye andiko pale ni ramani ya mauti. Huyu tajiri amekaa, nataka ukatae mauti kabisa mwaka huu. Mwambie shetani, utanipata kwa ajali, utanipata kwa chochote, utanipata kwa sumu, utanipata kwa chochote. This year I will be alive in Jesus name. Okay, Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema ramani ya mauti? Do you know why? Let me tell you. Nitakuja kufundisha aina ya roho saba ambazo ni za muhimu sana kupambana nazo ili kufikia kwenye hatima. Roho ya mauti ni roho mojawapo ya muhimu sana. Do you know why? You need to know everything you want is because you are alive. Umenisikia? Chochote unachoomba Mungu akupe ni kwa sababu uko hai. When you die, what will you pray for? So you can notice now Satan is so strategic to introduce death, premature death, so he can scatter your destiny. Unashangaa alikuwa leba, alikuwa anajifungua akafa. Au nafikiri kama mambo ya kawaida. When you see Satan kill someone premature, you just know Satan is advanced. Shetani amejikuza kwenye sehemu kubwa sana, anajua chochote unachotaka ni kwa sababu unapumua. So the only way to close everything is to shut up your breath. Unaomba upako, si kwa sababu unatembea. Okay. What will do, anafuta akikuzimia tu. Pup. Okay, ngoja nikupe siri. Ndio maana Mungu anamwambia shetani kwenye majaribu ya Ayubu, anamwambia vyote fanya, lakini uhai wake Usiguse. Uwe na uhakika kama Mungu asingeweka hii precaution, hicho ndo cha kwanza shetani angeanza nacho. Unabisha nini? Si unaona alivyoenda kwa watoto wake nani, tukio la kwanza aliua watoto wake 7. So what does it mean? Shetani anajua kabisa kwamba to kill you premature, he stop every vision you have. Kwani cha kwanza alikifanyeje? Si unasomaga Ayubu alipopewa nafasi ya kwenda kuua alifanyeje? Alipopewa kwenda kumjaribu asema upepo ukaja eti wa mbisho, ukuta ukawaangukia watoto 7. Saba wangapi? Watoto 7 sijui wa Ayubu wote wakafa. Kwa nini? Shetani ni mtaalamu. Dada anaweza akakuua hivyo hivyo ukiwa binti. Wewe endelea kulegea legea tu. Unafikiri maisha yalipofika sasa, angalia mabinti wadogo wanavyokufa kwenye mtandao huko. Wewe angalia tu vijana wanavyokufa. Sasa hivi kifo hakiogopi. Una miaka 26, una miaka 27, una miaka 30. Mmoja aliumwa mpaka nilikuwa naona anatoka hadi wadudu. Wamemwekea wadudu. Hana hata Mungu. Wewe unafikiri ni nini? I will come to teach how to deal with the spirit of death and why we need to kill this. We need to kill it. Yes, tunaua roho ya vifo vya mapema. Killing that spirit. Premature death. Una miaka 42 unakufa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaacha watu madeni. It's until you clean all of your debt. Bwana asifiwe sana. Una miaka 56 unakufa, unaenda wapi? Na kuombea kwa jina la Yesu, hata kama unawaza kufa, hiyo mauti tunaifuta mpaka ulipe madeni unaodaiwa. Ikukimbie kabisa. Satan one among of the opportunity alionayo, akipewa nafasi ya kuziba pumzi. Na ndio maana nasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ana kazi tatu tu: to steal, to kill and to destroy. And in killing, that's the highest advantage, priority. Yeah. Shetani ni mtaalamu, alafu unatakiwa ujue wachawi wanajua dimension ya mwisho ni kumalizia tu hiyo pumzi. Mimi siwezi kufa, watu wote wakifa ni mpango wa Mungu. Sio kila anayekufa ni mpango wa Mungu. Nimekusomea andiko hapo. Usiku wa leo wanataka roho yako. Kuna watu mmewazika na mmesha kula na matanga, lakini nataka nikwambie hawajaenda popote. Wako Simiyu wanalima mipunga. Wewe cheka. Wewe cheka tu. Mlimsikia yule baba aliyekuwa anatolewa kafara hapa? Hamkumsikia yule mzee? Anatolewa kafara ya giza kabisa. Misukule, mmeona misukule inaanza kutoka eh? Katika hizi nyakati za mwisho ngojeni mtaona miujiza ya ajabu. Misukule itakuwa inatoka kwa sababu kanisa linavyozidi kuomba, genuine church, makanisa yanavyozidi kuomba, wachawi hawatakuwa na nguvu tena ya kuaccommodate misukule walionayo. So what will happen? Listen, what will happen? Hivi unavyoona, wangapi wameona kwenye mitandao huko, mara misukule mtu amerudi, alikufa miaka 2 iliyopita. Umeona? Now expect those scenarios will be much like this. Na ndugu zako wengine utaona wanarudi. Nyakati tulizopo na nyakati tunazoenda lazima tujue kwamba tunapambana na roho ya mauti. Mauti lazima ishughulikiwe. Vyote unaovitafuta ni kwa sababu uko hai. Mungu nipe mume. Huwezi kuomba uko mume uko nani mortuary. You are praying for husband because you are alive. God bless me. Oh, bless me Lord, because you are alive. Sasa shetani anataka kuharibu ni nini? Ahangaike na kuzuia kupata mume? No, let me kill him first. Nikimuua yeye na huyo mume ni wa makaratasi, tampata tena. Nikimuua yeye na hiyo, hey, baba inua huduma yangu, bless my ministry, I pray my father, bless my ministry. Anasema okay, na kuandalia ajali mwaya, takupindua utakufa. Alafu tuone hiyo ministry, bless my ministry, bless my ministry, where will happen? How can it come to pass? So you need to know we must fight against the spirit of death. I want you to rebuke it in the name of our Lord Jesus Christ. Ukatae kabisa toka ndani ya moyo wako. Ifunge roho ya mauti kwa mume wako, funga roho ya mauti kwa watoto wako. Usio ukasema watoto wangu hawawezi kufa bado ni wadogo. Sikiliza, watu wanafia hadi tumboni. Kataa na utangaze Emmanuel yuko pamoja na mimi. Maeneo yoyote unaosikia kuomba, Kukataa ramani ya uharibifu, nataka utamke, ukatae. Sitakufundisha namna ya kuomba. Nikiona unaomba kilegevu legevu, manake ndio ulivyochagua leo kuomba. I will left you there. But I want you to hear from the Spirit. Let the Spirit of the Lord inspire you how to pray. Let the Spirit of the Lord teach you how to pray. Let the Spirit of the Lord reveal some revelation on how to pray. Simama kwa miguu yako.